Wakewenza wameamua kufanya mashindano jamani, ili mashabiki tuwapambanishe. Then tutoe majibu kwamba nani ni nani, nani ambaye ni mchezaji bora anayeweza kunengua vizuri na nani ambaye ni mzito na hayawezi hayo mambo. Of course, kupitia Instagram hiyo ni miongoni mwa story ambayo ina trendi sana, japokuwa watu wengi sana wamemuona kama Fayma ndiye mgomvi. Of course, namzungumzia Paula pamoja na Fayma. Watu hawaamini watu wawili hawa wanawaita ni wake wenza, kwa sababu unapomzungumzia Fayma ni baby mama wake Rayvanny, ina maana ni alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini unapomzungumzia Paula ndiye new baby wake Rayvanny wa sasa hivi. Kwa ni kama Paula ametake price pale ambapo alikuwa Fayma. Na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa baina ya watu hawa wawili, hope unafahamu, sitaki kurudia tena, sitaki kurudia tena of course, kwa sababu yamezungumzwa sana sana sana, japokuwa kumekuwa na kupoa sana kati ya wawili hawa masiku mengi kweli, lakini leo hii kuna jambo ambalo limefanyika na wengine kujua ama kugundua kwamba ama kufikiria kwamba hawa watu bado wanafuatiliana, especially yule ambaye amemuiga mwenzake. Of course kuna, unafahamu TikTok sasa hivi ndio habari ya mjini. Yes, kupitia TikTok yake Paula kuna challenge ambayo alifanya. Kuna kawimbo fulani kana trend kweli kweli, nimeona watu wengi sana wanaifanya hiyo challenge. Kwa Paula, kwa kuwa ni mtu ambaye anapenda sana music, anapenda kucheza, anapenda mambo haya ya TikTok na kadhalika, akajirekodi hiyo video akiwa anacheza, yani iko ka challenge akakafanya na yeye. Sasa alikaanza yeye, unajua, lakini baadaye tukamuona naye bidada Fayma amekafanya. Sasa watu wakasema, ala, we Fayma, mbona sasa umemuiga mwenzako? Umeona mwenzao amefanya hivyo alafu nao amefanya. Pengine jamani Fayma alikuwa hajui kama Paula amefanya, ujue. Au labda usikute hajaiga, sema tu naye amependa. Kwa sababu Fayma pia ni mtu wa TikTok. Mara nyingi sana video zake za TikTok huwa tunazionaga. Kwa hiyo labda alipenda tu kufanya kile kitu pasi na kujua labda kama Paula amefanya, akajikuta tu ndo vile mara tu baada ya kufanya amewakiwa moto. Lakini issue kubwa hapa ni watu wanajadili kwamba wimbo ni mmoja na wote wameifanya hiyo challenge, kwa maana kwamba style walizozicheza ni sare sare na nini. Sasa je, ni nani ameipatia vizuri? Ni nani ambaye ameicheza vizuri? Ni nani yuko vizuri zaidi? Unafahamu siku za hivi karibuni Fayma alikuwa anasema kwamba anaumwa, na watu wengi sana wakafikiria kwamba huenda mimba hiyo aliyokuwa nayo ndio inamzingua ama kumsumbua. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanampa pole kupitia Insta story, na mimi nikakusogezea story nikakwambia jamani, Fayma anaumwa huko. Ehe. Sasa leo hii ameposti then akaandika mgonjwa amepona sasa, afu akajipigia na makofi. Aliposti sasa akiwa anaifanya hiyo challenge. Na pengine unajua Paula hakupenda kwa sababu Paula sasa hivi haipo. Hiyo issue alifanya kupitia nini Snapchat yake, lakini ameifuta sasa hivi haipo, na hata kwenye Instagram page yake pia haipo, lakini huku inaonekana ina trend na mambo mengine kama hayo. Kwa mafuta hataki competition dada watu. Endeleeni tu kupost huko, lakini kwangu mimi kwenye account zangu sitaki ionekane, kwa sababu labda hataki maneno na mtu, mtoto wa watu na mambo mengine kama hayo. Sasa Fayma yeye bado ipo hiyo video, na yeye ni nakwambia, yani nimekwambia kwamba ni wa mwisho kufanya kwa sababu alianza. Siku zote anaangalia ni nani ambaye ameanza. Yule ambaye alianza afu ukaja wewe kuifanya, wewe ndio unaonekana kama wewe ndio umeiga, hata kama umependa tu kufanya kile kitu wewe mwenyewe umependa tu, sio kwamba naiga, hapana, yani nimependa, kwa let me do. Jamani, nchi yetu ni ya huru, hauzui kufanya chochote eti kisa mwenzangu amekifanya. No, as long as you love it na kina kumake happy, just do. Kwa ndicho ambacho amekifanya yeye Fayma. Sema ndo hivyo, kama unavyofahamu wali mwengu. Tunakwambia bora hata wali maharage kuliko wali mwengu. Paula aliposti hiyo then akaandika mgonjwa I mean kumradhi, Fayma aliposti hiyo then akaandika mgonjwa amepona sasa. Sasa watu kukatiririka comment hapa wakaanza kusema Paula na Fayma nani kaua? Huyu mwingine akasema Rayvanny ana kazi kweli kweli. Yani anapojaribu kuangalia hawa wanawake wote hapa wa Rayvanny anasema ana kazi kweli kweli. Huyu hapa anasema unashindana na Paula kila anachofanya, ila we umezeeka mwenzio mbichi. Maanisha kwamba unashindana naye we. Kila Anachokifanya na unakifanya, lakini tambua kwamba nafasi yako sasa hivi haipo tena. Yaani wewe tayari ushazeeka kwa mwenzako ndo vile yani anazidi kupeta peta. Yeah. Ikija kwa wengine huku wameshusha credit kwenda kwa Fayma kwamba yeye ndiye ambaye amecheza vizuri, eti kisa tu Paula hana ule msambwanda wa kutosha, yani amekauka eti kama hapa amesema Fayma kaua bana, track linaenda bishosti sasa hivi kakauka, miguu ndo ilikuwa inacheza sio track. Kwa hiyo huyo ameandika hivi. Huyu anasema wakiwenza mshakuwa mataira, yani mnashindana na hivyo viclip. Of course TikTok bana, inabidi kidogo ujitoe ufahamu, sababu kuna vitu vingine mpaka ujiulize hivi huyu naye amefanya hiki kitu. Yaani vingine unaweza kuona kama ni utoto kama ni nini, lakini ni furaha ya mtu kufanya hivyo, na ndio maana akajoin kule na kufanya hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana anasema mtakuwa mataira kwa vitu ambavyo mnavifanya. Anyway, mwingine alikuja huku akacomment kwamba aha, Fayma you did better than Paula. Wanasema Fayma mama mwenye mtoto wake mjini na kupenda na ishu nyingine kama hizo. Wanasema subutu, bi mkubwa amempita bi mdogo mbali sana. Yaani ni mbingu na ardhi in Mwijaku voice, I salute. Huyu anasema kwani mna compete? Paula akifanya wewe pia. Hai, ilikuwa Ted B na this woi. Kwa ndo hivyo hapa anasema hasara tupu ndio maana ukaachwa. Hakuna mwanaume muhuni anayependa demu muhuni jamani. Anyway, ukija huku sasa wataalamu wa mambo wakaweka kikao, wakakombaini ya Paula, wakakombaini pamoja na ya Fayma. Then akaandika challenge imefika kwa wake wenza, je nani katisha hapa sasa? Ngoja nikupitisha kwenye comment kila moja moja ili usianze kusema oh Mary umeweka maneno yako sijui nini. Ngoja nione watu walivyoandika hapa. Huyu akampigia kura kwamba Fayma yeye ndo ameua. Wanasema mbona kama Fayma katugusa wengi. Mwingine anasema Fayma huyo Paula bado ananuka maziwa. Huyo anasema haya team Fayma tujuane, huyo mwingine sijapenda. Mwingine anasema Fayma unatumia hasira sana. Yaani the way anavyocheza anatumia nguvu sana eti Fayma. Na unamuona kabisa na struggle, lakini huyu huku Paula anafanya yani very simple, yani kwa utaratibu tu, lakini kitu unapenda. Huyu anaandika Fayma kathibitishwa na mamlaka za viwango baina ya haina madhara kwa mlaji. Huyu anasema Fayma anatumia hasira sana. Huyu anasema Fayma anatumia hasira, Paula akaweza sana. Yaani hasira kwa maana kwamba anacheza ni haraka haraka nini, ona. Huyu anasema sasa hapo Rayvanny atachagua Apple au Fenesi, kipi zaidi jamani? Sasa Apple ni yupi hapo na Fenesi ni yupi? Anyway. Huyu anasema Fayma anajua jamani. Mwingine anasema Fayma katumia nguvu sana, mwenzie taratibu, hana haraka. Na anasema kwamba mama kweli mkubwa ni mkubwa tu Fayma. Kwa kura yake imeenda kwa Fayma. Jamani mnazihesabu hizi? Anyway. Huyu anasema Fayma anakurupuka haja relax. Yaani wewe anacheza haja relax, lakini unamuona huyu yuko Paula anavyocheza, yani taratibu kwa kujiachia, lakini pia unamuona hadi tabasamu analiweka. Huyu anasema mtanga ni mtanga tu, yani yule msamba Fayma ni yani mtanga ni mtanga tu always. Sasa sijui anamaanisha nini kwamba kucheza yupo vizuri ama nini. Huyu anasema we Mama J kaua. Wanasema shikamoo Fayma, utanielekeza sanamu lako lijengwe wapi? Mwingine akasema ila mumwache Paula anasoma ndio maana kapungua na kapendeza zaidi, mwache unafiki. Fayma sura hana alafu anatumia nguvu nyingi. Na ni kweli jamani, kidogo amepungua Paula. Huyu anasema mbona mke mdogo anacheza kama amevunjika kiuno? Anyway, anasema piga kelele kwa Fayma yake. Mwingine anasema Paula umejaribu lakini Fayma akaiweza kabisa. Mwingine akasema Paula hatumii nguvu alafu Fayma anatumia nguvu, ila nawapenda wote. Mwingine anasema kuna mmoja anajitikisa na issue nyingine kama hizo. Comment ni nyingi sana. Wanasema Paula kacheza kizungu alafu Fayma kacheza kama wale micharuko. Mshindi mtachagua nyie. Yes, mwingine akasema hapo wawili tofauti, mwingine anacheza kiwanafunzi, mwingine anacheza kimtaani. Huyo anasema Fayma mzuri bana, tuache unafiki. Haya, huyo mmoja ana shepu ya Photoshop tu. Anasema Fayma ise, bila shaka mwalimu wake atakuwa hivyo. Kwa hiyo wanasema simple, kuna mmoja Anyway, wanasema kumbe Paula ana shepu kama yangu tu jamani, zile picha huwa zinanitisha bure, kumbe hana kitu. Ko ndo hivyo jamani, huyo ni Fayma pamoja na Paula. Kwa namna ambavyo umezitazama hizo video, wewe umegundua kitu gani hapo? Nani mkali zaidi katika hiyo challenge ambayo alianza Paula then akafuatia Fayma? Wote hawa ni watoto wa baba mmoja. Sema tu sasa hivi Paula, I mean, kaja, someone na huyu Fayma yuko zake mapumziko, yanalea mtoto. Tusema huyu mwingine huko ndiye aliyeshikilia huba. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo niambie, je, nani ni nani mkali ni yupi? Utaniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni